Wageni waalikwa wote, kikundi mnachokiona mbele yenu ni kikundi cha igizo. Tunaomba mtusikilize.
Tangazo, tangazo, tangazo! Wananchi wote wenye watoto waliomaliza darasa la saba shule ya sekondari mtakuja na watangazia kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza tarehe 5 mwezi wa 10 2023. Usikiapo tangazo hili mjuze na mwenzako.
Ah, janja. Fresh fresh kama kawa. Ah. Mimi nilikuwa hapa na dadangu bwana, tumetoka sokoni, mama nilikuwa kidogo. Tukaimeme. Naona huko na kuchira. Ah, okay. Hivi jamaa, umesikia lile tangazo?
Nimesikia.
Wamesema ambao wamefaulu inahitajika tuende wapi? Shule. Manake mimi nilipata A na mdogo wangu hapa. Na nyie mmepata C. Kwa hiyo inahitajika twende na sisi shuleni.
Sawa sawa sawa.
Haina shida.
Ngoja basi tukaambie wazazi.
Nyie mkawaambia wazazi wenu na sisi tunaenda kuwaambia wetu tu. Odi. Ah, mama. Shikamoo. Sijambo. Mama, hapa ndo sasa tumetoka sokoni huko. Ni yaani nakwambia huyu dada yangu ana matatizo sana. Unaona bwana? Tulikuwa tumetoka mezeni kule, amepoteza vyote ambavyo ulituagiza tukaemee.
Ila hata kama mmepoteza mnaonekana mna furaha. Kuna nini?
Mama yangu bwana hapa. Sisi bwana, kama jinsi unavyojua tumemaliza darasa 7, tumefaulu. Na tumesikia tangazo kuwa ambao wote wamefaulu inahitajika twende shuleni.
Haya, mwambie baba yenu.
Lakini mama, si unamjua wewe baba alivyo.
Kisha kwanza taarifa.
Lakini ilihitajika mama utusaidie, manake baba yule ni mgumu kuelewa.
Kamwambieni kwanza.
Odi.
Karibu.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Unajua baba bwana, hapa sisi bwana kuna jambo tunataka tukueleze.
Aha.
Sisi tumefaulu, tuna wastani wa A.
Ishia hapo hapo kwanza. Umefaulu?
Ndiyo baba yangu.
Umefaulu nini?
Tumefaulu masomo manake tulihitaji tupeleke shule.
Niwapeleke shule mimi na kitambi changu kicha bure.
Lakini baba, tunaomba, yani na sisi tunataka elimu kama wengine.
Tusisumbuane. Mimi sina maisha ya kumsomesha mwanafunzi.
Baba, jaribu kutuelewa, na sisi tunahitaji elimu kama wengine, kwa sababu wanasema elimu ni ufunguo.
Hebu sitaki kelele, toka hapo. Sitaki singomba.
Oh, sikubali kufa peke yangu, nitakufa mimi na wenzangu, kama ajira sikupata. Oh.
Hodi hodi jamani. Karibu mzee mwenzangu.
Kabisa. Mama, shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Mama, unaitika kabisa, mimi nakuzidi, nalingana na mume wako hapa.
Haya, poa, shikamoo.
Marahaba. Mzee mwenzangu, nasikia watoto wako wamefaulu.
Usiende unamtania mke wangu hivyo.
Kabisa, nilikuwa namtania tu. Huyu ni shemeji.
Sawa sawa.
Kabisa. Nasikia watoto wetu wamefaulu.
Bana, wamefaulu hapa na niko kwenye dimbwi la mawazo.
Sasa mzee wangu, wewe ulisoma?
Nisomee wapi?
Mzee wangu, tusiwapeleke shule. Sisi wenyewe tangia mwaka 1961 tulikuwa tukusoma, acha kuwapeleka walime. Au wewe unaonaje mzee wangu?
Yaani hapo lazima wakalime, maana mimi nimekulia kwenye maisha ya kuumba.
Ya kuumba hivyo hivyo na mimi. Hebu nakumbuka kale ka mziki ka 1972.
Mimi nimekubali huo ushauri wako.
Ni sahihi.
Wanasema ushuru ushauri.
Ushauri mzee wangu.
Ushauri.
Kabisa.
Aya, nakushukuru sana. Mimi siwezi kupeleka vile vitoto shule.
Na mimi hivyo hivyo watoto wangu wote wako kule Kagera Ng'anda wanalima.
At least wewe, yani uliwawahi mapema.
Tusipeleke shule mzee wangu, tutakula.
Sawa sawa.
Kabisa.
Karibu tena.
Asante.
Baba, habari zenu?
Sasa baba, sisi tulikuwa tumetoka huko kutembea tembea na dada yangu hapa. Sasa bahati mbaya tukasikia tangazo eti ya kwamba na sisi tumefauli ule mtihani. Sasa tulikuwa tunaomba angalau mtuangalizie usalama na sisi tukasome.
Kusoma sio shida. Nye vitu gani vinahitajika ili mwende shule?
Suruali nyeupe na shati la kijani kibichi.
Hamna shida, nitampa hela mama yenu ili mwende kuemea. Na begi je, mnapeleka?
Tunapeleka kwao, mungetusaidia.
Hamna shida, ngoja nimpe hela mama yenu.
Haya.
Okay. Great, great. Salimieni.
Good evening, sir.
Okay, thank you very much. Okay, thank you very much for this coming. This is our school we have opened, so thank you very much for coming to join with this school. Now, I'm a teacher. I'm a teacher of this school, so I'm going to teach you biology for today. Biology is a branch of science which deals with the study of living things and non-living things. Have you understood?
Yes.
Yes. Now you have to claim it in your brain. Unapaswa kuweka kichwani kwako kwamba biology is a branch of science which deals with the living things and non-living things. Have you understood?
Yes.
This is a science, my friend. So, very good for coming to join with us here.
Yeah.
Mimi ndo mwalimu, ndo nani? Ndo mwalimu. Kwa hiyo mengi mtajifunza hapa. Kwa hiyo now sawa. Twende nyumbani, lakini kesho Jumanne shule kama kawaida. Ila mlichokisoma kiwekeni kichwani.
Ndio.
Sasa baba Shida, vipi kuhusu lile swali la kuwapeleka watoto wa shule?
Ndiyo mama Mateso.
Naona umepotezea.
Unanikumbusha hayo tena.
Maana si unajua ni watoto, lazima tuwape haki zao.
Hivi mama Mateso, wewe huoni haya maisha tulionayo?
Hata kama baba Shida, japokuwa si hatujasoma, watoto tuwapeleke shule.
Ehe, wewe ulikuona mawazo.
Tuuze basi hata lile shamba, tuwape haki zao.
Alafu nilime wapi?
Basi tutaumba umba kama ulivyosema.
Uhuma. Hayo maisha mimi sijazoea.
Basi usisema ulianza nayo, lakini basi kumbuka.
Nilikuwa tu nataka yule rafiki yangu anitokeko.
Kwa hiyo tunawapeleka shule.
Ngoja tutaangalia.
Haya.
Au ngoja nikaongee na yule tuuze lile shamba.
Sawa.
Odi mzee mwenzangu.
Karibu karibu.
Ebana, sasa hizi nimekuja na matatizo chungu tele.
Ni nzuri kabisa. Sema kabisa mzee wangu.
Yaani unajua maisha yamekuwa magumu.
Kabisa.
Yaani ndani, yaani hamna hata shilingi 10.
Sasa mzee wangu, najua una shida. Au unataka wapeleke wanao shuleni? Kama unataka wapeleke wanao shuleni kabisa, msaada huo sina.
Ni wapeleke wapi na wewe?
Unataka ya posho?
Yaani mimi nataka ninunue hata tu debe mbili pale.
Debe mbili tu
Ninunue au eiza mabura niweke zangu ndani.
kabisa. Kama ni hivyo hakuna shida mzee wangu. Sasa wanasemaga wahenga wa zamani walisema kwamba hakuna kitu cha bure. Wewe tuaidiane, nikupe hela alafu unipe kale kashamba kako ununue hiyo posho wanao wasife.
Ila ako kashamba, sungeniazimisha kwanza hela ya shamba baadaye.
Mzee wangu haiwezekani. Kwa hivi kwa nikikuazima hiyo hela mwisho wa siku leo nikafa, wanangu watalisi nini mzee wangu?
Au basi sawa, maana na shida kweli.
Lakini niambie ukweli, si unapeleka wanao shule mzee wangu?
Mimi siwezi kupeleka vile vitoto.
Haya mzee wangu, mimi nakupatia hela kabisa mzee wangu kabisa.
Sawa.
Wewe nenda ukanunua hiyo posho, nadhani utafanikiwa, watoto wako wasogeze siku.
Ndio maana nakupendaka sana rafiki yangu.
Hakuna shida mzee wangu kabisa.
Sawa. Mke wangu, kale kashamba sasa mambo yametiki. Sasa sijui tunafanye.
Tunawapeleka shule.
Sawa sasa nenda kesho ununue vitu waende shule.
Sir.
Yes, good evening. Okay. Today is another day again. Leo naona umekuja wengi sana.
Yeah.
Najua hii inatokana na uchumi wa watu umekuwa mgumu sana. Kwa hiyo kama kawaida kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza definition of biology. Mimi kama mwalimu wa biology na ni mwalimu ambaye nimefuzu mafunzo kweli ya ualimu. Kwa hiyo nilifundisha biology is a branch of science which deals with the study of living things and non-living things.
Dada, naomba nisaidie basi. Baadaye.
We Kevin, unafanya nini? Niko nafundisha nini? Jibu.
Manzi.
Nafundisha mazi. Mimi nafundisha darasani, naomba uelewe. Halafu wewe ndio kwenda kusumbua. Unampenda huyu?
Mwambie niache.
Hakuna mapenzi shuleni. Sisi tumesoma miaka nyuma, tulikuwa tuchumbii darasani. Sasa wewe acha utani. Okay. Biology is a branch which deals with the study of living things and non-living things. We have two branches. We have two main branches of biology, which are botany and zoology. Botany and zoology. Zoology, this is a branch which deals with the study of animals. Nini animals? At secondary we are learning in English only, not Swahili. Have you understood? Yes. Zoology deals with the animals. Have you understood?
Yeah.
Yeah, and botany is a branch of biology which deals with the plants. Have you understood?
Yes.
Very good. For this time now, we want to go at home, but on the coming day, we will have examination for you, so to make sure that I'm testing you to see if you have understood. Have you? Are we together?
Yeah.
Yes. We go home.
Odi. Odi. Shikamoo baba. Baba. Mama, ndo tumetoka shule.
Mmesoma?
Tumesoma vizuri tu.
Msome ili mtukomboe baadaye.
Mama, haina shida.
Msitanie tanie huko shule.
Lakini mimi nilikuwa nashangaa. Wanaanza eti wanasema sijui branch, sijui ndo branch. Mwalimu ndo alivyokuwa anaongea. Lakini mdogo wangu alikuwa bize, sijui alikuwa anasikiliza
Mwanangu, hivyo ni vizungu.
Vizungu. Ah, sawa baba yangu, mimi nimekuelewa kwa sababu wewe ulitawaliwa na wazungu, ndio maana unasema hivi ni vizungu, hivi ni Viingereza.
Unajua kama mimi nilikuwa houseboy wa wakoloni.
House boy? Baba, kumbe uko vizuri.
Haya, msome wanangu.
Ndio baba.
Mama, habari zenu? Baba, habari zenu? Tulikuwa shuleni, hatimaye tumefanikiwa leo kusoma na tumeelewa. Sijui dada yangu ameelewa.
Ndio, nimeelewa.
Eti umejifunza nini?
Unaamini kabisa hiki kikubwa chako kimeelewa?
Hamna baba, hajaelewa hata kidogo.
Una uhakika kabisa unachokisema?
Ninao.
Niambie kwa nini hujaelewa darasani? Kwanza uniambie leo mmejifunza nini?
Sijui biusi. Mimi kusema kweli mwalimu simuelewelewi.
Mbona mmemaliza kuniambia hapa eti umeelewa ulichofundishwa? Ni kweli kabisa.
Labda dada yangu.
Labda dada yako ndo ana akili zako. Dada yako ndo ana akili zako.
Bwana.
Sasa kwamba kuwa mdogo wako ndo awe anakusaidia mpaka mambo ya darasani. Hizi mali ni za kwangu, sio za kwenu, sawa? Unaelewa?
Ndio.
Naelewa. Hizi mali nitafuta peke yangu. Kuona nyie nawasomesha ili mtafute maisha yenu, sawa? Sio unaenda kule unaanza kulingisha hela za babako, unasema una hela. Una hela wewe?
Hapana.
Una hela?
Hapana baba.
Haya, nendeni ndani.
Kama kawaida, tulipokuwa darasani niliwaambia kwamba nitawapa mitihani. Na ni kweli mitihani ni tumeshafanya, lakini matokeo ni mabaya sana. Kelvin huyu hapa yuko busy na mapenzi tu darasani. Kelvin, tatizo nini wewe mbona uko busy na mapenzi?
Jamani, jamani.
Niambie kwa nini?
Mwalimu, mbona mimi kila siku nasoma?
No, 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 no. Sio kama unasoma darasani, sio kweli. Haya, huyu hapa Mateso amepata 96 kwenye mtihani. Amepata ngapi? 96. Huyu hapa amepata 90. Huyu hapa amepata 60. Lakini wewe umepata 8. Mimi unajua na uchungu sana mwanafunzi wangu. Mimi nafundisha ili muelewe. Wewe uko busy na mapenzi. Sasa mtaenda kuambia wazazi wenu matokeo yaliyofanyeje, yaliyopatikana. Ila kabla ya hapo siwezi kumwachia Kevin hivi, lazima nimpe adhabu. Kamata chini. Kamata chini. Kamata chini. Kamata chini. Kamata chini. Kwani umepata nani kwenye mtihani? Umepata nani kwenye mtihani? Nitakuzoa nani? Unajua na hasira sana, uchungu kwa huyu.
Mwalimu nisamehe, mwalimu, mwalimu nisamehe.
Haya, mkawaambie matokeo wazazi wenu. Kila mtu aseme, sio mfiche.
Habari salama.
Baba Shikamoo. Baba, kusema kweli mpenzi wangu, sisi tumetoka shule. Kiukweli kabisa tumefanya mitihani. Na hiyo mitihani tuliyoifanya, mimi nina 60, kaka ana 8. Sasa sijui ni kwa nini. Kaka kuna siku moja alikuwa darasani, sasa mwalimu anafundisha, yeye yuko busy na mapenzi. Kwa hiyo kaka hiyo 8. Naomba mwazibu kwa hii.
Ngoja nikuulize wewe Kisokoro Queen. Hivi darasani unaenda kujifunza mapenzi au unaenda kusoma?
Mimi mbona naenda kusoma mwalimu?
Sasa kwa nini mmepata 8 kwenye mtihani?
Au mwalimu ndo amenionea?
Hivi wewe una akili kweli? Yaani masaa matatu yote unatafuta 8. Katika maswali 10 unatafuta 8 kabisa. Max 100 unapata 8. Maana umepata maswali mawili ya max 4 4. Si ndio maana yake?
Ndio, ndio.
Kwa nini sasa?
Kwa kusema kweli hapo, mimi naona mwalimu ndo amesahihisha vibaya.
Kwamba mwalimu ndo anasahisha vibaya, kwamba yeye aelewe anachokisahisha ni nini.
Ila baba, naomba unisamehe.
Siwezi nikakusamehe. Leo hamna kula na usiniombe kitu chochote mpaka wiki 3 ziishe, na hakuna kunywa maji, hamna kulala hapa, sawa?
Sasa baba, mi umesema siri tena. Mi nitakula wapi?
Najua wewe kale 8 yako hiyo
Odi.
na utoke.
Shikamoo mama. Shikamoo baba. Unajua mama bwana, sasa hivi tumetoka shule na jinsi mlivyotuambia na kutupa usia kuwa tukienda shuleni tuzidi focus na masomo.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo bahati nzuri tulifanya mtihani, tumefaulu. Mimi nimepata 96, dada yangu amepata 90, lakini na yeye sio mbaya kwa sababu wote tuko kwenye daraja hiyo moja ya yeye 99,
Eti ngapi? 99, yani 9 9.
sio 9 9, 96.
Kumbe 6. Basi hongereni sana wanangu.
Baba, sasa sisi tumetimiza kile ambacho tulikuwa tunakitaka, tumefaulu mitihani vizuri. Wewe ulituomba kuwa tuende shuleni ili kusudi tukazane. Kwa hiyo tumekuja na matokeo hapa, tunataka uyapokee.
Nilijua tu hayo ni matunda ya kale kashamba kangu.
Na Mwenyezi Mungu ametusaidia.
Wache upuuzi.
Haya.
Okay, ndugu mgeni rasmi na ndugu watazamaji, hii hapa ilikuwa ni igizo letu. Nadhani mmeona dhamiri yake ambapo tumeelezea. Asanteni kwa kutusikiliza.